Jambo fulani wewe unaieleza matilio inaisha, lakini unawezi eleetwa yuisa wanoa chau no maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yehova akitangulia hivyo hivyo. Amen. Kwa Yesu anasifiwe. Mimi nakuombea siku ya leo kwa jina la Yesu, Mungu akutangulie katika jina la Yesu. Umeenda peke yako kwa muda wa kutosha, umeshindwa kwa muda wa kutosha. Raundi hii Yehova ataenda mbele yako. Raundi hii Yehova atakushika mkono. Raundi hii Yehova yeye ndiye utabadilisha hekima ya wenye hekima kuwa ni ufumbavu. Amen. Nisema siya mama ya siende. Nini kania kwa uma na Yesu. Nisema tia wote wa kuadhimika. Saa ingine wanaacha huyu mtu sio wa kusoma. Wesukia ako university. Amen. Saa ingine wanaacha huyu mtu sio wa kuajiliwa. Na Yesu asaliwende kwa ile mwomo wetu. Na Yesu. Why? Kwa sababu Mungu anasema nitakwenda mbele yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Toa na mstari wa mwisho in the book of First King chapter 19. The book of First King chapter 19. First King chapter 19. Starting from verse number 15. Verse number 15. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo Mungu atafanya with your establishment. The book of First King ama Wafalme wa Kwanza 19 verse number 15. The Lord said to him, "Go back the way you came and go to desert of Damascus. When you get there, anoint Hazael, king of Aram. Also anoint Jehu, son of Nimshi, king of Israel. And anoint Elisha, son of Shaphat, from Abel Meholah, to succeed you as prophet. Jehu will put to death any who escape the sword of Hazael. And Elisha will put to death any who escape the sword of Jehu. Yet I reserve 7,000 in Israel, or whose knees have not bowed down to Baal and whose mouths have not kissed him." Kwa hivyo sasa unaona hawa watu pale, kuna watu ambao Mungu aliwatangulia. Dada wa Yesu. Kwi anongai waendie umatangulisha. Hawa watu hawajui kitu kinaweza kuwa kiko mahali kinaendelea, lakini yeye Mungu anamwambia we rudi nyuma. Anaongea na Elijah, na saa hii anaongelesha Elijah, Yehu hayuko. Bwana Yesu anaiwa. Mungu akiongelesha Elijah, Israel hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting point? So wakati anaongelesha huyo Elisha, Elijah, Elisha hayuko. Bwana Yesu anaiwa. Andu amasa kuiwa matema. Sio akuchangue. Si ulichaguliwa kwenye ambako ungechanguliwa katika jina la Yesu. Mungu akaongea na Elijah akamwambia kile utafanya, enda unianoindie hawa watu, wakawachangua. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anapokutia alama, sema alama.
Alama.
Mungu akikuchangua sio lazima hatuna. Sasa kundu ile unajua si nilikuwa naongea na nani? Si nilikuwa naongea na madam mwingine. Sasa kuna mahali kulikuwa kunahitajika watu wa kazi na kukawekwa zile zinaitwa advertisement. So kulipofanywa advertisement kulikuwa kunahitajika wafanyikazi wawili. So walipokuwa wanahitajika wafanyikazi wawili, sasa kukaenda tu watu wawili. Nataka Yesu alikuwa kazi kubwa, nilikuwa nasimuliwa na mwanadada mwingine. Sasa hawa watu walikuwa wametafuta kazi imeshindikana, hata wanaanza kusema ni kama watarudi shule. Sasa waende wakaongezee masomo. Sasa kabla hawajaenda shule, wakasikia kuna advertisement ya kazi iko mahali. So akaitana huyu rafiki yake, wakasema wae. Sasa walipoenda, si wanaenda kufanya interview. Sasa wakienda kufanya interview, walipofika wakaambiwa na director akisema kwamba tulikuwa sasa tuko tayari kuja kufanya interview. Wakaambiwa Mimi nilikuwa nahitaji wafanyikazi wawili na nyinyi ni wawili. Kwa hivyo saa hii kile mnapaswa kuwa saa hii mnacho ni mpaka manguo ya kubadilisha. Hakuna wakati wa kurudi nyumba. Sasa hata mpaka nyumba, kila kitu hao watu wamepatiwa. And that was the end of the game. Tazama Yesu. That was the end of it. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Naongea juu ya Mungu akikutangulia. Yehova atakufanyia establishment. Na maandiko wale, mimi sikujua wale watu wengine kama walipuuza ama ilikuwa namna gani ama ni kama hawakusikia vizuri. Ukweli ni ya kwamba hao walikuwa waende shuleni wakaongezea elimu, sasa hawakuenda, wao ndio walienda kufanya hii interview. Sasa wakafika pale wanaambiwa, wanasema tunangojea ile interview. Akaambiwa hakuna interview. Saa hii manguo yenu yako wapi? Sasa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. No, yu kila mweka tu ino paisa asi interview. Saa hii si weze ulikajauni. Sasa hiyo ndio interview. Si Mungu akufanyie hiyo katika jina la Yesu. Badala unashindia, unaieleza, unafanya kila kitu. Jehova aende mbele yako. Jehova akutangulie. Jehova yakasie andu ulwa thayo wako. Jehova akakilethia andu alama ukaukusia ishitwa ni reuga Yesu. Yeu aza kuwateva. Na Eliya ndiye anapatiwa kazi. Enda uanoint hao watu. Sasa akarudi nyuma, akatimiza ile ahadi ambayo alipatiwa na Mungu wakati hao watu hawakuwa. Kwa hiyo ndio ama yaza kuwameba. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akufanyie hivyo. Na hiyo umefanya interview zimefeli. Na hiyo umefanyia mambo mengi, wengine tumeogana lakini nothing is happening. Lakini ukitoka katika ibada ya siku ya leo, ni Yehova ataenda mbele yako. Ni Yehova atakuongelelea. Ni Yehova atakusemea. Jehova atatangulia hata ukiwa katika ibada hii ya siku ya leo. Jehova kuna mahali anaingia. Kuna maofisi Yehova anatangulia. Mkono wa Yehova haujafupishwa katika jina la Yesu. Amen. Ewa hiyo umetekezea mauta kina Yeu. Go back. Go back the way you came.